Karibu sana mpendwa wa mtazamaji wangu, Bwana akubariki sana na akutendee mema. Ni mtumishi wa Mungu Muyale Boniface, na naamini ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu ambaye anatawala katika jina la Yesu Kristo. Tuko maeneo ya Lokichar, Turkana County, na naamini ya kwamba Mungu anaenda kutenda neno la ajabu katika maisha yako. Najua kwamba Mungu wetu ana mpango mzuri katika jina la Yesu. Wacha tuombe kwa ajili ya neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa maana wewe ni Mungu, achilia neema yako na utukufu, mtakatifu wa takatifu, na tenda yaliyo makuu. Ninaamini ya kwamba unaenda kubariki watu wako, unaenda kuwatembelea. Pokea sifa na utukufu ya mfalme wa amani. Kibali ni chako na nguvu ni zako. Katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Kwa hivyo mtazamaji wangu, Mungu ni mwaminifu. Nataka tukabarikiwe ujumbe huu katika maeneo haya unayaona, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Tunapokuwa katika maeneo haya, nataka nikukumbushe neno moja kwenye Biblia, jinsi Mungu anaweza kuzungumza, maana maandiko yananena mambo mengi sana katika maisha ya mwanadamu. Na kama mwanadamu ama sisi jamii ambayo tumeweza kuokoka, twahitaji kulifuata neno la Mungu. Ukisoma kwenye Biblia, fungua pale nyumbani Biblia yako vizuri kabisa kwenye kitabu cha Marko Mtakatifu 16 mstari wa 15. Maandiko yanasema kwamba akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka, na asiyeamini atahukumiwa. Haleluya. Na maandiko yakaendelea kusema kwamba na ishara hizi zitaandamana nao wamwaminio, kwa jina langu watatoa pepo, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Kwa hivyo hiyo ni sehemu ya Injili mpendwa, na hili neno la Mungu ni lazima tulihubiri. Watu wengi tumezoea kwenda kuhubiri town, watu wengi tunataka tukae mahali pazuri, lakini kuna maeneo kama haya watu wanahitaji Injili. Kuna sehemu kama hizi mpendwa, watu wanahitaji Injili, watu wanahitaji neno la Mungu. Naamini ya kwamba wakati unapoketi utaweza kushangaa hizi ni nyumba, na ni nyumba nzuri sana, utaweza lala ndani, utaweza ishi ndani, watu wanakaa pale ndani. Ukiangalia mbele yangu hapa tuko na nyumba hii, ni nyumba ya mbuzi, na cameraman nafikiria utakuwa ukinifuata kidogo. Hii ni nyumba ya mbuzi, na naamini ya kwamba hapa ni wanyama wanakaa. Kwa hivyo hapa kwenye huyu tata ambaye ametuleta hapa, utaweza tuokezea kidogo mwenye ametuleta hapa. Utakuwa ukiona kwamba huyu tata mwenye ametuleta hapa kwa ajili ya kuleta neno la Mungu ndani ni tata ambaye ameokoka. Na kutoka hapa mali yako wapendwa, kuelekea kwa jirani yake ni mbali. Nafikiri unawaona kule. Na ninaamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu ambaye anatenda yaliyo makubwa katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hivyo utaweza kuona kwamba ni sehemu ambayo ni nzuri, lakini watu wanataka neno. Biblia inasema nendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili. Na mnapohubiri Injili, maandiko inasema kwamba kwa kila kiumbe anayeamini ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Nilikuwa nahitaji huyo tata aje hapa, na naamini ya kwamba itakuwa baraka. Na ninafikiria kwamba kuna jambo nataka kulijua kwake kidogo. Na angalia hapa, kutoka hapa mpaka mali jirani yake hako ni mbali, ni kilomita 4, 4 kilomita. Ana jirani, jirani ni kilomita 4. Na sijui ya kwamba kama anataka kuomba chumvi huwa anafanya namna gani, akitaka kitu sijui atafanya namna gani. Kwa hivyo songelea karibu mama kwa kamera kidogo, na itakuwa baraka, kwa maana Mungu wetu ni mwaminifu, na ninaamini Mungu ni mwaminifu. Kwa hivyo kuna wale wanakutazama mama, utaongea tu kwa lugha yako, ongea tu kwa lugha yako na usalamie watu, waambie Bwana asifiwe, kwa sababu wanakuangalia kwa sauti tafadhali.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ekira Akuj kipuroi.
Kufurahi.
Naona mkono wa Bwana.
Anasema yameona mkono wa Bwana.
Nimekaribisha mahali hapa. Karibuni kiasi to mauna.
Anasema amewakaribisha watumishi wa Mungu mahali hapa.
Alokoro kanganyarta Alice Kangiro.
Yeye anaitwa Alice Kangiro.
Alakara.
Anasema amefurahia
Kotere engolik akiroit a Akuj.
kwa Bishop kufika mahali hapa, kutukumbuka mahali hapa.
Ana anopit ano ilokojokon engolik atamar ariamuni ushindi.
Anasema mbele yake ameona ushindi, kwa maana huyu mtu kutoka Uganda afike mahali hapa ni neema ya Mungu.
Engolik atamar erai Akuj Akuj.
Ameona kumbe Mungu ni Mungu.
Kerai nyarai Akuj pekinakunito ne.
Na kama si Mungu, huyu mtumishi wa Mungu angefika mahali hapa juu tumesaulika mahali hapa hata hatujulikani sisi ni kina nani.
Alakara noi lokojokon.
Anasema yeye amefurahi sana.
Na itwaan eni
Mtu huyu Bishop vile Mungu amemtuma mahali hapa.
ni ameu Akuj neke. Ngaluka keng kana nyepupuosi.
Asikii lugha yenye Bishop anaongea naye Bishop asikii yake yenye anaongea.
Alakarikina Akuj nakimor keng ka ngesi.
Amefurahi kwa sababu kuna mtu anapatikana je Bishop amsikize naye Bishop atamsikiza yeye.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe, amen.
Ebit ayong arumo kaneni,
Anasema yake ni hayo.
arai alakara bon,
Anasema ana furaha sana.
alakara noi lokojokon, alakarikini Akuj.
Amefurahi sana. Amefurahia Mungu.
Kotere engolik atamar arai Akuj Akuj.
Ameona hakika Mungu ni Mungu.
Engolik atamar arai dir Akuj na itiomokino.
Ameona kumbe Mungu ni mwenye nguvu.
Akwaar na kwanza,
Siku ya kwanza
aya ngakiningeto naapolok sana.
kulikuwa na majaribu makubwa sana.
Akwaar na kilipea ka pasta ngina,
Wakati alipoomba na pasta, anasema njia zake zilifunguka tangu hiyo siku.
abu Akuj tangaa erot kang. Atoriamuna tani awi naka,
Hata boma yake ambayo ilikuwa imeenda, sasa boma lake imemrudia.
yaani nguna ketalakarito noi.
Anasema kama kuna maajabu aliona, hiyo imemfurahisha zaidi kwa sababu kwa boma kwenda na saa hii ako kwa boma yake, ameletwa kwa boma Njoi.
Yaani ketalakarito nguna noi.
Amina.
Anasema hapo Njoi alifurahia Mungu.
Yaani nguna tu idongito jik lotau kang arai ekipur.
Anasema hiyo imebaki kwa ubao wa moyo wake.
Abala kimie Akuj tobongok ekipur.
Anasema yeye anamrudishia Mungu shukrani.
Ni hivyo tu.
Ni hayo tu.
Amina. Mungu ni mwaminifu wapendwa. Unaponitazama huyu mama, hii ni boma lake, na wakati tunakutana huyu mama town, mahali ambapo watu wanapenda kuishi, huyu mama alikuwa analia, ndoa yake ilikuwa imeharibika, lakini pata maombi, tunashukuru Mungu sasa mama amerejea kwake, ili ni boma lake. Unaona pale kuna kondoo, kuna mtoto, hata mume wake tuko tunamungoja, na naamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Pande hii huku ndani gari haliwezi ingia, haliwezi kabisa. Ukiangalia kule mbele utaona tumepaki kule mbali sana pikipiki, na hiyo pikipiki ndio tumetembea nayo, at least aweza ingia huku ndani. Na tumesema kwamba jirani wake wa karibu ni kilomita 4, mwingine tena kilomita 4, mwingine tena kilomita 4, mwingine mpaka hata inaenda kilomita 6, 7, 10. Kwa hivyo yani huku Turkana ni nje ambapo watu hawachakuwa wengi sana mahali ambapo wanakaa. Kwa hivyo natumai ya kwamba wewe mwenye unanitazama Tanzania, kuna wale mnanitazama kukua Uganda, huwa mnauliza kwamba mtumishi wa Mungu umeenda wapi? Ni hapa mimi nakuchanga na niko nakuja kuwachukua, mkuche mnisaidie kazi, na mkikuja tutakuwa tunalala kwa hii nyumba. Hapa ndio tutakuwa tunakaa, na usiogope useme kwamba hapa ni kitu gani. Hapana, tutakuwa tunalala hapo, na Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu anawabariki. Kwa hivyo nahisi niombe na wewe ambao unanitazama katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa maana wewe ni Mungu. Pokea sifa na utukufu. Asante kwa ushuhuda ambao tumekuwa nao. Asante kwa neno ambalo tumekuwa nalo kwa muda huu mfupi. Kibali ni chako na nguvu ni zako, na kuinua na kutukuza. Jina lako lina nguvu Bwana. Tawala katika mji huu, tawala katika mji wa Turkana. Kuza watu wako katika mji wa Turkana. Ninaomba amani yako katika mji huu. Naomba ushindi katika mji huu. Ukaonekane Baba, ukatende mema. Ninaona kanisa kubwa katika mji huu. Ninaona watu wakiinuliwa katika Turkana County. Mungu unaponya watu. Tangu niingia mji huu siku ya Ijumaa, nimeona Baba ukifungua watu, nimeona Baba ukiponya watu, na hata ningali na kushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na hata kuamini. Amen.